A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Mashira sada, alhamdulillah, ni kama tulivyosema tumekesha tokea juzi usiku wa Alhamisi ambayo ilikuwa ni usiku wa Jumatano kuamkia Alhamis. Tulimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Alhamisi yenyewe wenye kuamka na saumu wakafunga, alhamdulillah, ni jambo kubwa sana, tunamshukuru Allah. Ngwe yetu ya mwisho sawa bin sawia, na leo siku ya Ijumaa ni siku ya vichinjo. Vichinjo hivi ni vitatu. Kichinjo cha mwanzo, kuna ndugu yetu tumekesha naye hapa, atafanyiwa kichinjo chake. Lakini pia kuna dada yetu ambaye ana misukosuko yake, ana kesi isoisha Marekani, pia naye atapata kichinjo chake. Lakini sambamba na yote, kuna mwingine pia ndugu yetu mpenzi ambaye yupo Canada, naye atapata hurufu, naye atachinjiwa. Sisi nasi bado tutachinja na tunaendelea kuchinja. Eneo letu ni finyu la kuchinja, lakini tutaendelea kuchinja takriban wiki nzima. Za kwangu nitachinja na wengine watachinja, na hata yule ambaye alitoa sadaka yake shilingi 100, basi aweke nia ya kichinjo, haba na haba hujaza kibaba, atapata kupitia vichinjo hivyo. Na baada ya hapo inshallah Jumapili tutairudia tena dua yetu ile kama mrejesho na kuendelea kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu muomba Mungu hachoki. Tulisema tu kidogo jambo la kuchinja tutaliainisha kidogo. Kwa hiyo tunatia nia ya Rabbil Alamin. Ee Allah ambaye rafa samaa bighairi amadin tarawnaha, unanyanyua mbingu pasi na nguzo yenye kuonekana, na kuomba kwa utukufu wako. Kama tulivyosimama usiku tukasali kwa pamoja kwa wingi, wale ambao walikuwa hadhir na waliokuwa ghaibu, kila mmoja yale ambao ameyaomba matlaba yake mkamilishie ya Rabbi, wewe ndio unaweza. Lakini pia asubuhi yake wenye kuamka na saumu tukaamka na saumu, takabali funga zetu ya Arhamar Rahimina za sunna ya Alhamis. Lakini mbali ya yote tumeona fasalli rabbika alafu wanhar, tuswali ndio tushasali, alafu tufanye na kichinjo, kwa sababu kichinjo ni sehemu ya sadaka, ni qurban, ni tadarruan. Tunakuomba ya Arhamar Rahimin, atakapochinjwa mnyama huyu ya Rabbi, kadri anavyozidi kuchinjwa, kila mmoja mchinjie matatizo yake, kuanzia mimi mzungumzaji na wote ambao watashuhudia ya Arhamar Rahimin. Na kuomba Mwenyezi Mungu tuondoshee uzito tuliokuwa nao katika nafsi. Yule ambaye ana kesi mjalie basi ya Arhamar Rahimin afaulu kesi yake, ashinde na asionewe. Na tunakuomba tusamehe madhambi kwa sababu ya vichinjo hivi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu fungua maisha yetu, tuondoshee dhiki. Tunateseka na riziki tu, utafikiri tupo katika kukuasi, kumbe tupo katika taa yako. Ya Rabbi, tufungulie dunia ili tuitafute akhera. Ya Rabbi, mshika mawili moja huponyoka. Dunia ikitupelekesha akhera itatushinda, sitakiwa tupelekeshwe na akhera. Na ututie nia na imani ya kuikimbiza akhera, kwa sababu tukiikimbiza akhera dunia yenyewe itakuja ikiwa raghima, ikiwa muraghama, ikiwa ni nyonge dhalili. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu sote atukubalie inshallah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kitakachoendelea tutajuzishana huko mbeleni. Barakallahu fikum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.